Sasa tangu Azam TV kuandaa makala ya watoto pacha Gabriel na Rafael walioachwa na mama yao aliyefariki mara baada ya kujifungua kutokana na kutokwa na damu nyingi. Watoto hao wametimiza mwaka mmoja, ambapo Rehema Evans ameshiriki sherehe ya kuzaliwa kwao katika kijiji cha Mwambasabi nyumbani kwa baba yao Mzee Masalu.
Leo ni siku ya kuzaliwa kwa watoto mapacha Gabriel pamoja na Rafael, na niko katika kituo cha Bikira Maria kilichopo hapa Lamadi wilayani Busega. Hapa ndipo wanapolelewa watoto hawa, na kama Azam basi tumekuja kuwachukua watoto hawa ili siku yao wakapate kusherekea nyumbani kwa baba yao ambaye inasemekana hivi sasa ana majeraha kidogo, ameshindwa kufika hapa, kwa hiyo tutamfuata nyumbani kwake. Oni jamani,
Karibu Rehema, karibu tena jamani, saa siku
jamani, wow. Happy birthday watoto wazuri, wamekuwa jamani.
uliwakuta kipindi kile wachanga wachanga.
Asante.
Mungu hamtupi mja wake. Watoto wamekuwa wakiwa na afya nzuri. Rafaeli maarufu kama CDF anatembea vizuri. Gabriel naye maarufu kama Askofu anajikongoja taratibu. Baada ya maandalizi kukamilika, safari ya kuelekea kijiji cha Mwabasabi ilianza, ikiwa ni kwa mara ya kwanza watoto hawa kwenda kuyaona tena mazingira nyumbani kwao tangu walipochukuliwa wakiwa na siku 4.
Tumeshafika nyumbani kwa kina Rafael na Gabriel, nyumbani kwa mzee Masalu huyu hapa, na tumefika, kuna mvua kidogo, lakini kwetu tunaona mvua kama ni baraka. Tutakata keki, tutakula, tutasherehekea siku ya kuzaliwa kwa watoto hawa wawili.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Mary. Happy birthday to you.
Asiyeimba hali. Tuanze na Askofu Gabriel, yeye ndo Kulwa. Na huyu ni CDF Rafael, yeye ni Doto, huyu mkuu wa majeshi huyu. Pokea baba.
Akizungumza Kiswahili kwa tabu, Mzee Masalu, baba mzazi wa watoto hawa, anaeleza furaha yake.
Naona naumba sana, naona vizuri sana watoto wangu wanatembea vizuri sana.
Umefurahi?
Nafurahi sana.
Msimamizi wa kituo cha Bikira Maria wanapolelewa watoto hawa ameeleza maendeleo yao.
Tuwashukuru sana washiriki wote na wafanyakazi wote wa Azam kwa kuitikia wito na hata kufika huku kijijini. Ingekuwa ni wachache sana. Tuliko huku hali ni ngumu, lakini Azam wameweza kupenya kuhakikisha watoto wanapewa msaada. Wengine walitutumia sala, wengine walitutumia michango yao ya pesa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakuwa, wanakula, wanavaa na wanatibiwa. Asanteni sana Watanzania.
Wanasema jasiri haachi asili. Hapa tulipo ndipo ilipo asili ya watoto Gabriel pamoja na Rafaeli. Hawa hapa mbele ni ndugu zake ambao wapo hapa nyumbani wanaendelea kulelewa na baba yao, lakini kule nyuma waliopendeza ni dada zao ambao wanaishi nao pale kituoni wanapolelewa. Na hapa tulipo ndipo alipolala mama yao mzazi na watoto hawa siku na tarehe kama ya leo mwaka uliopita. Kwao ni mwaka umetimia hivi sasa tangu waache watoto hawa mara tu baada ya kujifungua, ambapo alipoteza maisha kutokana na kutokwa na damu nyingi. Kutoka katika eneo hili wilayani Busega mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.